إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه itakuwa imechukua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa maneno kumpa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpa maagizo huyu kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema mwambie, ya sema mtume wangu, waambie waja wangu wale ambao walikuwa wameamini, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya, wana wale ambao walikuwa wamefanya mema hapa duniani, hasanatun, wana wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ardullahi wasi'atun, na ifahamike kwamba ardhi ya Allah ni ardhi ambayo ilikuwa pana. Hata kama watu waishi sehemu katika sehemu za ardhi, basi hatuweza kuimaliza upana wake. Na ikiwa kwamba kuna sehemu wao wameishi na akawa sehemu hiyo au ikawa sehemu hiyo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na waondoke sehemu hiyo elekee sehemu nyingine katika jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo liwe ndani ya nyoyo zao linawapa nguvu ambayo itakawapelekea kuwaondosha sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Wa ardhullahi wasi'atun, na ifahamike ardhi ya Allah ni pana. Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika watalipwa wale ambao wenye kusubiri malipo yao ambayo yalikuwa hayana hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kusubiri malipo yao hayana hisabu na malipo yao ni makubwa sana. Hii ndio hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika watalipwa wale ambao wenye kusubiri kikweli kweli malipo yao ambayo yalikuwa hayana hisabu, watakuta mbele ya Allah malipo yalikuwa nono sana. Qala al-Imam al-Baghawi, anasema al-Imam al-Baghawi, alladhina sabaru ala dinihim, hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza hapa ni wale ambao sabaru ala dinihim, walosubiri juu ya dini yao, falam yatruku liladha, wala wao hawakuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yatrukuhu liladha, hawakuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maudhi ambao walikuwa wakiyapata kwa wale maadui zao, bali wao walikuwa ni madhubuti zaidi, bali wao waliendelea kushikamana na dini yao katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, wao waliendelea katika hali hiyo. Waqila, na ipo kauli ambayo inasema nazalat hadhihi alaya, imeteremka aya hii fi Jaafar ibn Abi Talib wa ashabihi, imeteremka kuhusiana na Jaafar ibn Abi Talib wa ashabihi, na Wale wenzake, haithu lam yatruku dina Allah, pale ambapo wao hawakuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma ishtadda bihimul balaa, pale wakati ambapo mabalaa yalipokuwa imezidi, mitihani ilikuwa imezidi kwa wao, hii na ile, wao walidumu na wakaendelea kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuyaacha hayo. Wao wakasema, kwa mitihani hii sisi bora wacha tuiache dini ya Allah, tuelekee katika hali ambazo hawa jamaa zetu wa kikafiri, hawa jamaa zetu wa kishirikina wanotulingania sisi tuwe pamoja nao. Hawakufanya hivyo, bali wao waliendelea kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ali ibn Abi Talib, na akasema Ali ibn Abi Talib, kullu muti'un, kila ambaye mwenye kufanya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yukalu lahu kailan wa yuzanu lahu waznan, kila ambaye mwenye kufanya utiifu wa kusali swala tano, wa kufunga na kadhalika, jambo la kuhiji na kadhalika, kusoma Qur'ani na kuleta adhkari hizi na zile, basi yukalu lahu kailan wa yuzanu lahu waznan, yeye atapimwa malipo yake hayo, atapimwa kwa vipimo tofauti tofauti, vipimo vya mizani na vipimo vya kilo vile vile, kwa maana malipo yake yatapimwa kati ya mema na maovu, yapi ambayo yalikuwa ni makubwa zaidi. Illa sabirun, isipokuwa wale ambao wenye kusubiri. Fa innahu yuhtha lahum hafiya, kwa hakika wao watamiminiwa yale malipo yao bila ya hesabu yoyote ile, wao watalipwa malipo yao ambayo yalikuwa makubwa sana. Wenye kusubiri wana malipo ambayo yalikuwa makubwa sana. Wayurwa, na panasimuliwa, wayuta bi ahli albalai yawm alqiyama, na wataletwa wale ambao walikuwa wamejaribiwa kwa mitihani hii na ile, mabalaa haya na yale, siku ya kiyama. Fala yunsabu lahum mizan, hapatosimamishwa kwa wao mizani yoyote ile, wala yunsharu lahum diwan, wala hapatotawanywa kwa wao madaftari yoyote yale. Wa yusabbu alaihim sabban bighairi hisab, bali wao yusabbu alaihim alajru sabban bighairi hisab, watamiminiwa malipo yao siku ya kiyama, malipo ambayo yalikuwa ni mengi sana bila hesabu. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika watalipwa wale ambao wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu yoyote ile. Ndugu zanguni, tufahamu hii mitihani ambayo iliwafika waja hapa duniani, wajifahamu kwamba wao wapo katika kheri ikiwa wao ni waumini, wasije wakadhania kwamba ni shari ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wafahamu kwamba hii ni kheri inatoka kwa Allah. Kinachotakikana kwa wao ni kufanya subra, na haya yamethibiti katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amesimulia al-Imamu Muslim, kadhalika amesimulia maimamu wengine wa hadithi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ajaban li amri almu'min, ni mastaajabu yaliyoje kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, kwa hakika muumini mambo yake yote ni khairi. In asabatuhu sarra, ikiwa muumini litampata jambo ambalo la kufurahisha, shakar, huwa anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi. Wa in asabatuhu dharra, na ikiwa litampata jambo la madhara, sabar, huwa na subra, hufanya subra, hasemi kwamba huu ni msiba, limetoka balaa hili limeingia balaa lile, limetoka balaa lile limekuja hili, bila shaka itakuwa hapa si bure na mkono wa mtu upo, kwa hiyo wacha mimi nihangaike. Akawa anahangaika, anaingia katika njia za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hajawa na sifa ya muumini. Au ikawa yeye ametulia, lakini wakaja watu wake wakamwambia, usijifanye kuwa ni Muislamu, usijifanye kwamba wewe umekaa na imani yako ukasema kwamba Allah yupo. Twajua sote kwamba Allah yupo, lakini lazima ujihangaikie uende huku na kule. Akiwa na maana huyo ambaye mwenye kutoa ushauri wa kumshauri huyu ambaye anakuwa ushauri, kumuingiza katika sehemu za kwenda kwa waganga, kumuingiza katika sehemu za kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hajawa ni muumini. Na huyu ambaye alikuwa ushauri huu akaufanya ushauri huo, bado hajawa ni muumini, bali muumini wa kweli, in asabatuhu dharra, ikiwa litampata yeye dhara lolote lile, sabar, huwa na subra, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Walaysa dhaka illa limu'min, na mfahamu kwamba hayo hayapati mtu yoyote yule isipokuwa muumini, kwake yeye ndiyo anapatikana mambo haya. Yepi ya kusubiri. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana. Na pahala pengine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ajabtu li amri almu'min, kwa hakika nastaajabia jambo la muumini.
Inna Allaha azza wa jalla, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, idha qada Allahu alayhi, pale ambapo Allah anapomhukumia mja wake qadaan, hukumu yoyote ile, ikiwa ya kheri, ikiwa ya shari, fakana khairan lahu, inakuwa kwa huyo muumini ni kheri kwake yeye. Bali kinachotakikana ikiwa hukumu hiyo ni ya kheri, ameruzukiwa jambo ambalo katika mambo ya kheri, basi yeye anatakana ashukuru ili iwe ni kheri kwake yeye. Na ikiwa patahukumiwa kwake yeye kujaribiwa kwa mtihani miongoni mwa mitihani ambayo waja hujaribiwa hapa duniani, kinachotakikana kwake yeye ni kusubiri, inakuwa ni kheri kwake yeye, kwa sababu wale ambao wenye kusubiri wanalipwa malipo yao bila hisabu, na wakifika peponi kuna maneno maalum malaika wanaambia wale waja ambao walikuwa wamesubiri duniani, wanawapa amani na wanawapa hongera, wanaambia salamun alaikum bima sabartum, salamu iwe juu yenu, amani iwe juu yenu kwa vile ambavyo mlivyokuwa nyinyi mmesubiri duniani. Kwa hiyo waja wa Allah, isbiru, subirini, wala tafzau, wala msifadhaike, wala tajzau, wala msiwe na papatiko katika haya maisha ya kidunia. Fa innal fawza ma'a sabirin, kwa hakika kufuzu kuko pamoja na wenye kusubiri. Fa inna sabirina, kwa hakika wenye kusubiri, nalu min Allahi ma'iyatahu, wao ni wenye kupata ule upamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala upo pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hiyo ewe mja wa Allah, ukitaka uwe pamoja na Allah, basi kuwa ni mwenye kusubiri katika kila mitihani ambayo yanakufika, na huku mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba yeye, kwa kujielekeza kwake yeye. Ikiwa mitihani hiyo inakufika kwa kupitia jirani yako anakufanyia maudhi haya na yale, kuwa ni mwenye kusubiri. Na ikiwa mitihani yako hiyo inakufika kwa kupitia rafiki wako, basi kuwa ni mwenye kusubiri na ikabili mitihani hiyo kuisolve. Na ikiwa mitihani hiyo inakufika kwa kupitia mke wako, kuwa na subra, usiwe kwamba ni mwenye kufadhaika. Na ikiwa mitihani hiyo inakufika kwa kupitia mume wako, basi kuwa na subra, usiwe ni mwenye kufadhaika katika mitihani hiyo. Na ikiwa mitihani hiyo inakufika kwa kupitia wazazi wako au kwa kupitia watoto wako, kun sabiran lillahi ta'ala tuflihu. Innal hamdalillah نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال العلامة ابن قيم رحمه الله تعالى في مدارج السالكين، anasema al-Allama Ibn Qayyim, wa husnul khulqi yaqumu ala arba'ati arkam, na tabia zilizokuwa nzuri zinasimama juu ya nguzo nne. Wala yatasawwaru qiyamu saqihi illa alaiha, wala hapasimami kile kisimamo cha muundi wake isipokuwa katika nguzo hizo nne. Akasema al-Allama Ibn Qayyim, as-sabru wal-ifa wash-shajaa wal-adlu. Nguzo nne zenyewe, nguzo ya kwanza asabru, huwa ni mtu kuwa na subra, akayea mwenye kuvumilia katika jambo zima la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Katika pahala pa utiifu, yeye akahakikisha kwamba anasubiri na anaendelea kufanya utiifu. Kadhalika akasubiri kutokana na maasi, kwa sababu vile vile maasi mtu anatakana afanye subra. Subra kivipi? Kwamba yeye ajiweke mbali na maasi, asiwe kwamba ni mwepesi wa kuingia kwenye maasi, au vumilishe moyo wake, usiwe kwamba ni mwepesi wa kuingia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa mwepesi wa kuingia katika maasi, huyu haisabiki kwamba yeye ana subra. Na vile vile kusubiri katika yale makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mja huwa yanamfika, yeye asubiri. Ikiwa utampata mtihani huu, ikiwa utampata mtihani ule, basi awe ni mwenye kusubiri na ajue kwamba hili halikumfika isipokuwa linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, limekwisha kukadiriwa hili na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kinachotakikana kwake yeye afanye subra ili aweze kufaulu na apige hatua, hatua ambayo ilikuwa kubwa sana. Wanasema maulama kama anavyosimulia haya al-Imam Abu Nuaim fi hiliyatihi Hilyati al-Awliya, anasimulia athari an Sufyan ibn Uyayna, Kutoka Sufyan ibn Uyayna. Huyu ni katika maulama wakubwa, Sufyan ibn Uyayna ambaye ni Maki, ni mtu wa Maka, alim min ulamai Maka, ni alim min ulamai Maka, ni maulama ambao walikuwa hapo katika miji ya Maka, ambaye yupo vile vile Sufyani Thauri ambaye yeye alikuwa ni katika watu wa Kufa. Anasema Sufyan ibn Uyayna, qala rahimahullahu ta'ala, qila li ba'd al-hukama, waliulizwa baadhi ya wale watu ambao wenye hikma, masabru ni nini subra? Faqala, akasema dhalikum ba'd al-hukama, akasema huyu mmoja katika watu ambao wenye hikma, as-sabru subra huwa alladhi kana fil hal, ni ile ambayo mtu anakuwa katika hali, idha nazala alayhi albala sabar, pale ambapo linapomteremkia balaa yeye huwa ni mwenye kusubiri. Wa kana halahu mithla hali alawwal, na hali yake inakuwa mfano wa hali ile ya mwanzo, idha lam yakun asabahu albala, pale ambapo inapokuwa yeye hajampata ile balaa, hali yake ya kawaida ile ambayo inayokuwa mwanzoni kabisa kabla hajampata balaa, inapompata balaa yeye huwa ni mwenye kufanya subra, huwa ni mvumilivu, na akawa anaendelea katika hali kama ile. Watu hawamjui wakamuona kwamba ni mtu yuko katika hali ya kawaida, kumbe kuna vitu ambavyo kavipata yeye vya mitihani mikubwa sana, lakini huwa ni mwenye kusubiri na hali yake inaonekana ni hali ambayo ilikuwa ya kawaida, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala muondolee ile mitihani ambayo ilikuwa ipo na ilikuwa imemkamata. Hii ndiyo subra. Waqala Wahbi ibn Munabbih, na akasema vile vile Wahbi ibn Munabbih, wajadtu fi Zaburi Daud, nimekuta mimi katika kitabu cha Zaburi Daud, yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema, ya Daud, ewe Daud, hal tadri man asra'a an-nas mamarran ala sirat, je, unajua wewe kumjua yule ambaye katika watu ambao watakaopita kwa haraka sana katika njia ya sirat, unawajua? Qala Allahu azza wa jalla, akasema Allah azza wa jalla, alladhina yardawna bihukmi wa alsinatuhum rutbatan min dhikri, anasema hao ambao watakaopita katika njia ya sirat ni wale ambao, watu gani? Ni wale ambao yardhauna bihukmi, wenye kuridhia kwa hukumu yangu, ile hukumu ambayo mimi nitakaohukumia hapa duniani, wao ni wenye kuridhia. Na kuridhia maanake ni kufanya subra katika ile hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayopitisha kwa mja. Mja huyo anatakana afanye subra. Sasa akaridhia kwa hukumu ile, akajua kwamba haya ndiyo makadirio ambayo mimi Allah subhanahu wa ta'ala aliyonikadiria, na siwezi kwenda zaidi ya hapa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anifikishe zaidi ya hapa. Yeye akawa ni mwenye kuridhia. Huyo mtu atakuwa na fadhila iliyokuwa kubwa ya kupita katika njia ya sirati kwa haraka sana. Kadhalika wale ambao ndimi zao wakati wote zina umajiumaji, zina umate umate katika hali ya kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu ambao watapita katika njia ya sirati kwa haraka sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusubiri, atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale waja wake unapotupata mtihani tuwe ni wenye kufaulu, kadhalika kuwa ni wenye kusubiri katika kufaulu huko. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie ile mitihani inotupata mikubwa na midogo, na atujalie min alfaizin, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. اللهم اجعلنا من عبادك الصابرين، اللهم اجعلنا من عبادك الصابرين، اللهم اجعلنا من عبادك الصابرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقيموا الصلاة.